Kama kawaida, hii hapa nyingine tena. Sasa kwa wale mashabiki wa Maurice Sam, chumba kingine hiki hapa. Ina siku mbili tu tangu imetoka. Sasa ni kazi yako kwenye comments kuniambia kwamba kwenye 100% hii movie unaipa asilimia ngapi? Picha linaanza, mwamba anakuja na bonge la kifua, six pack zimelala pale, mwamba fulani wa maana. Jina lake anaitwa Jamal. Anadumbukia kwenye maji, anaanza kuogelea. Jamaa na rafiki yake anaitwa Ogo, na wote wawili kazi yao ni kufundisha watu kuogelea. Jamal akiangalia pembeni, anamuona mwanamke mmoja amekaa anapata kinywaji, na muda wote huyo mwanamke alikuwa akimwangalia. Ghafla mudi ya Jamal ikabadilika, akawa anamwangalia kwa hasira sana, inaonekana ni mtu anayemchukia. Akatoka kwenye maji akaondoka zake. Muda huo huo yule mwanamke naye akasimama akaondoka. Upande huu kuna mrembo mmoja anaitwa Harriet, yuko na mwanaume wake mwamba anaitwa Oscar. Sasa huyu Oscar ni mafia, ni mafia kiasi kwamba mpaka Harriet mwenyewe anamwogopa. Jamaa alikuwa amesafiri, sasa amerudi, anamwambia amemletea zawadi. Zawadi yenyewe ni ya cheni ya gharama sana. Akaja akawa anamvalisha pale, lakini Harriet ana wasiwasi sana. Leo jamaa akiwa mtaani, pembeni yake likaja Prado moja kali sana likapaki. Kumbe ni yule mwanamke bado anamfuatilia Jamal. Mbona unifuatilia maisha yangu wewe? Unataka nini? Yule bi mkubwa akasema nataka tuongee, alafu ifikie kipindi uache kunikwepa, unanikwepa sana. Ila jamaa hakusikiliza, akaondoka akaendelea na maisha yake. Harriet alikuwa anatoka supermarket anakuja kuingia kwenye gari lake kwa ajili ya kuondoka. Gari yenyewe ni G-Wagon akiwa na walinzi wawili. Lakini kabla hajaingia akamwona Jamal mbele yake. Walitoleana macho, kila mmoja anamshangaa mwenzake, lakini hakuna aliyemsemesha mwenzake. Harriet akaingia kwenye gari akaondoka. Jamal alikuwa anaelekea gym, na alivyofika huko akamkuta Ogo, akamsimulia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kumbe Harriet ni ex wake na waliachana akiwa bado anampenda sana. Ogo akamwambia kama unampenda simfuate, nimesikia bado hajaolewa. Lakini Jamal akakaza fuvu, akamwambia tatizo lako na kelele sana, fanya maisha yako. Haya, turudi kwa tajiri. Oscar na Harriet wako kwenye mahusiano na wako kwenye harakati za kufunga ndoa. Leo designer alikuwa amekuja kumpima Harriet ili akamtengenezea nguo ya harusi. Kila kipima mwamba anasema sogeza juu kidogo, sogeza juu kidogo. Ehe, hapo hapo. Nataka hii nguo iwe fupi kadri inavyowezekana, kila mtu aone utamu nao enjoy. Harriet akasema haiwezekani, hii pia ni harusi yangu na uhuru wa kuchagua. Lakini Oscar hakumsikiliza, akamwambia designer endelea na kazi yako. Dada wa watu naye akaendelea, anamsikiliza anayelipa hela. Sasa wao wakiendelea hapa sebleni, chumbani mlango ukafunguliwa. Akaingia muuni mmoja anaitwa Razal. Huyu ni kaka yake Harriet. Akaenda moja kwa moja mpaka kabatini, akawa anatafuta huku na huku. Muda huo huo Harriet naye akaingia. Ehe, unatafuta nini ulichokiweka? Muuni akaanza kujikanyaga pale, hajui cha kusema. Jamani, teja alikuwa amekuja kuiba hela kwa dada yake ili akanunue madawa. Unataka tena kwenda kuvuta madawa na biashara zako za kamari eh? Hapana dada, hizo tabia nilishaacha kabisa. Siku hizi nina biashara nyingine tu. Muuni alikuwa anajitetea, lakini hamna lolote. Tangu Harriet aonane na Jamal, muda wote alikuwa anamuwaza, na kila akimuwaza alikuwa anajisikia vibaya sana. Muda sio mrefu Oscar anakuja. Haya, toa kila kitu nipe mambo yangu. Harriet hakuwa na mudi kabisa wa kufanya chochote. Akamwambia niko kwenye siku zangu. Unasemaje wewe? Ndio hivyo, mwezi umeandama, au unataka nikuonyeshe? Wewe mwanaume wa aina gani? Oscar akasema sawa, hamna shida, lakini ndio ujue kwamba ikizidi sana utaenda siku 5 tu. Baada ya hapo nitaijia vilivyo vya kwangu na hauna pa kukimbilia. Oscar kaondoka zake. Upande huu Jamal na Ogo wakiwa ndani wakasikia kuna mtu anagonga nje. Ogo alipofungua hakukuta mtu, lakini akakuta kuna mzigo mlangoni. Moja kwa moja akajua ni mzigo wa Jamal, akamletea ndani. Kaka, hii ni zawadi ya 5 au ya 6 ndani ya wiki 3 tu. Huyu mwanamke ni nani anayekutumia hizi zawadi? Zawadi yenyewe ilikuwa ni saa moja ya gharama sana. Alafu pembeni kuna kikaratasi kimeandikwa inabidi tuzungumze Jamal. Lakini mwamba hakujali wala nini, akasema hataki kuzungumza na huyo mtu. Upande huu Oscar alikuja kumwambia Harriet kwamba sherehe yao ya kumvalisha pete ya uchumba itafanyika kwenye bwawa la kuogelea, maana yake swimming pool. Harriet akasema mimi sijui kuogelea. Jamaa akasema usijali, maana yake inabidi ujifunze kuogelea. Emfikiria, mimi na wewe tutaogelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu watu wote watakuwa wanatuangalia sisi tu, na muda huo umevaa nguo yako ya ndani tu. Hii kitu Harriet hakubaliani nayo, lakini hawezi kumpinga Oscar, anaogopa kitamramba. Sasa kwa sababu ile nyumba ilikuwa na bwawa la kuogelea, Oscar akamchukua akaenda kuanza kumfundisha kuogelea. Aya, toa hiyo taulo. Nani ulisikia anaogelea na taulo? Akaitoa kwa nguvu. Harriet akaingia kwenye maji, lakini ni mwoga sana. Usiruke kama bata binti, utazama.
Aya, shika pale, anza kurusha miguu hivi. Twende kazi. Unaogopa nini wewe? Oscar akamchukua akamrushia kwenye maji marefu. Harriet akapiga vikombe viwili vitatu kabla hajakaa sawa. Muda huo huo, mmoja wa walinzi wa Oscar akamfuata, akamwambia kuna simu ya muhimu sana inabidi aongee nayo. Oscar kabidi atoke kwenye maji, lakini akaagiza kwamba inabidi tafutwe mtu ambaye atamfundisha Harriet kuogelea. Na hiyo ni kwa sababu ile simu ilimfanya apate safari ya ghafla. Kwa hiyo akamwaga Harriet kwamba atamtafutia mtu ambaye atamfundisha kuogelea mpaka wakati yeye anarudi awe tayari ameshajua kuogelea. Sasa mtu mwenyewe aliyetafutwa ni nani? Ni Ogo. Niliwaambia mnitafutie mwalimu wa kuogelea wa kike. Hiki nini mmeniletea? Ilibidi Ogo aanze kuitetea biashara yake. Akasema hapo unaponiona mimi nimeoa na nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba nitamshika mkeo. Nitamfundisha vizuri na hakuna lolote litakalotokea. Oscar hakubali, alafu akaondoka zake. Aya, twende uondoke. Ogo alikuwa anavutwa kama gunia pale. Siku iliyofuata ilikuwa ndio siku ambayo Ogo anaanza kumfundisha Harriet kuogelea. Jamaa alivaa vizuri sana kama anaenda kwenye sherehe vile. Sasa ndo nini hiki umevaa? Wewe ni mwalimu wa kuogelea, hauendi kwenye sherehe. Tulia kaka, hata kama ungekuwa ni wewe umeliona lile jumba, lazima ungevaa vizuri. Kule ni ushuani, lazima nivae vizuri. Ogo akatoka ili aende akafanye kazi yake. Usafiri aliotumia ni bajaji. Shida ni kwamba dereva alikuwa anaendesha vibaya sana. Anaendesha kasi alafu barabara ni ya vumbi. Kwa bahati mbaya wakapata ajali. Kwa hiyo safari ikabidi ife, mwamba akapelekwa hospitali alafu akamrudisha nyumbani. Anatumia magongo, manake hawezi kumfundisha mtu yoyote kuogelea tena. Sasa kaka, hapa itakuwaje? Nilikuwa natamani sana kuipata hiyo hela. Jamal naye anamkubali sana rafiki yake. Akamwambia usijali, nitaenda nifanye kazi badala yako, lakini hela itakuja kwako. Kwa hiyo akajiandaa akaenda kazini. Alipofika akajitambulisha kwamba amekuja kufanya kazi badala ya Ogo ambaye amepata ajali wakati anakuja huku. Alivyoangalia pembeni alishangaa sana kumuona Harriet. Kumbe ndio mtu ambaye anakuja kumfundisha. Jamal akaamua kubadilisha mawazo. Akasema nitawatafutia mwalimu mwingine wa kuogelea. Mimi siwezi kufanya hii kazi tena. Harriet ikabidi abembeleze. Hamna shida, wewe nifundishe tu. Tayari umeshakuja. Lakini mwamba alikaza na akaondoka zake. Harriet alibaki na mawazo mengi sana. Sasa Jamal alivyofika nyumbani ndio moto uliwaka. Ogo alilalamika sana. Kaka, sijawahi kukuomba kitu chochote kwenye maisha yangu. Nimekuomba kidogo hivi unisaidie alafu unanizingua. Hiyo hela nilikuwa naihitaji sana kwa ajili ya ada ya wanangu. Alafu nakataa kisa tu ni ex wako. Si ulisema humtaki tena, kwamba mmeshaachana? Maneno yalimwingia sana Jamal kiasi kwamba siku iliyofuata ikabidi tu arudi kazini. Kabla darasa kuanza, Jamal akamwambia Harriet kwamba hakuja hapa kwa ajili yake, amekuja tu kwa sababu rafiki yake anahitaji hiyo hela. Kwa hiyo sio na mawazo yoyote tofauti. Basi shughuli ikaanza pale. Aya, piga piga miguu kama samaki, hivyo hivyo. Rudisha maji nyuma kama kambale, hivyo hivyo. Pindi la kuogelea lilikuwa linaendelea hapa. Wakiwa wanaendelea kufundishana, Harriet akaanza mdomo, nataka tuongee kidogo. Wewe jiangalie, hapa nimekuja kufundisha kuogelea. Basi hatuongei chochote. Jamal ni mbabe sana. Yaani kila wakati Harriet akitaka wazungumze, Jamal alikuwa anakuwa mgumu sana. Baada ya muda uvumilivu kamshinda. Akamwambia Jamal kwamba kama unataka kunipigia kelele, wewe nifokee, nibonde, fanya vyovyote unavyotaka, lakini inabidi tuzungumze. Sikutaka kukuacha, lakini ilibidi tu. Harriet alikuwa anajitetea pale, lakini Jamal hakusema chochote, akaondoka akamwacha pale pale. Baada ya hapo, muda wote Harriet alikuwa kwenye page ya Instagram ya Jamal. Yaani muda wote anaangalia picha zake na kumtumia meseji, lakini Jamal hakujibu hata moja. Mrembo akawa anachanganyikiwa. Sasa dada wa kazi nyumbani kwa Oscar anaitwa Mariam. Ni binti mmoja mpole sana. Akiingia chumbani anamkuta Harriet hayuko sawa, ni kama amechanganyikiwa vile. Harriet akamwomba Mariam kuna jambo anataka amsaidie. Jambo lenyewe ni zito kidogo, ni la hatari, lakini atajitahidi kile anavyoweza kumlinda. Mariam akakubali. Harriet akaanza kusimulia story kuhusu yeye na Jamal. Walikutana miaka 4 iliyopita na baada ya kuonana tu siku ya kwanza, wote wawili wakapendana. Penzi lilikuwa la moto sana na Jamal siku zote alikuwa mstaarabu na mwanaume aliyempenda kwa dhati. Mariam ikabidi aulize, kama ulimpenda sana, kwa nini ulimwacha? Harriet akasema alifanya makosa na bado anayajutia, lakini sasa ameamua kuyarekebisha. Lakini kurekebisha hayo makosa atahitaji msaada wa Mariam. Mariam akasema hamna shida, wewe niambie unataka iweje. Basi Harriet akamwelezea mpango wote. Mpango wenyewe ulianza siku iliyofuata. Tangu asubuhi Harriet hakutoka chumbani kwake. Mariam akaenda kumwambia yule mlinzi mkuu kwamba leo madam hatatoka, anaumwa yale mambo ya wanawake ya kila mwezi. Bodyguard hakuwa na swali, ikabidi atulie.
Muda ulivyofika, Jamal akaja ili aendelee kumfundisha kuogelea, lakini akaambiwa na mlinzi kwamba leo madamu hawezi kutoka, na hiyo ni kwa sababu anaumwa. Hakuambiwa mambo mengi. Mwamba hakuongea mambo mengi, akageuza na kuondoka zake. Jamal alivyotoka tu, Mariam naye akatoka akamfuata. Jamal alipanda bajaji mpaka mtaani kwao. Kumbe nyuma Harriet naye alikuwa anamfuata, na alivyoona anakoelekea akapiga picha alafu akaondoka zake. Usiku ulivyofika, Harriet akatoka, lakini akiwa amevaa nguo za Mariam ili yeyote atakayemuona afikiri kwamba ni Mariam anatoka. Kidogo mlinzi akaona kivuli cha mtu, akaanza kusogea pale aone ni nani. Harriet akajua akishikwa amekwisha. Kwa bahati nzuri Mariam alikuwa pembeni, akamwita mlinzi kumsubaisha. Mlinzi alivyokwenda tu, Harriet akatoka akaondoka zake. Upande huu Jamal akiwa nyumbani akasikia mlango unagongwa. Muda sio mrefu akaingia Harriet. Jamal alishangaa sana, wewe umefikaje hapa? Harriet akamwambia kwamba mwanamke akitaka kitu siku zote lazima nakipata. Sawa, kufika umefika, lakini hauwezi kuwa hapa. Wewe ni mchumba wa mtu, inabidi urudi nyumbani kwako. Harriet hakutaka kusikiliza, akaanza kujielezea kwamba aliyoyafanya ilikuwa ni makosa, hakutakiwa kumwacha Jamal, lakini mpaka sasa hawajatuambia kwa nini Harriet aliachana na Jamal. Harriet naye amegoma, akasema haondoki humu ndani leo mpaka asamehewe. Baada ya kuzungumza kwa masaa mengi sana, Harriet alirudi nyumbani usiku wa manane. Wale mabodyguard walikuwa wameshalala, mlinzi naye alikuwa amesinzia kwenye kiti hapo, kwa hiyo wala hakusikia wakati Mariam anamfungulia geti Harriet. Baada ya hapo darasa la kuogelea liliendelea kama kawaida, na usiku utaratibu ukawa ni kutoroka akiwa amevaa nguo za dada wa kazi, anaenda zake nyumbani kwa Jamal. Leo akiwa amekaa nyumbani kwa Jamal wanazungumza, Harriet akaamua kumwambia ukweli. Sababu iliyofanya Harriet aachane na Jamal ni kwamba yule kaka yake anatumia madawa ya kulevya, lakini pia ana tabia ya kucheza kamali, na kwa sababu hiyo alijikuta paka anauza nyumba walioachiwa na wazazi wao, wakawa hawana kitu. Baada ya hapo akaanza kwenda kukopa kwa watu, na mmoja ya watu aliyokwenda kukopa ni Oscar. Oscar alikuwa anamdai kaka yake hela nyingi sana, ni mamilioni ya hela. Kuna siku moja wale walinzi wa Oscar walimpiga sana kaka yake kiasi kwamba wakataka kumtoa jicho. Oscar akawaambia kwamba mambo ni matatu, aidha wamlipe hela yake ambayo hawakuwa nayo, au amuue kaka yake, kitu ambacho hakuweza kukubali, lakini la tatu ni Harriet aolewe na Oscar, na akikubali kufanya hivyo basi deni lote anawasamehe. Harriet hakuwa na namna, ilibidi tu akubali ili kaka yake awe salama. Jamal akasema si ungeniambia, lakini Oscar alijua na mchumba, akasema nikikwambia tu lazima atakuua, na mimi sikutaka akuue. Sasa wao wakizungumza hapa, kumbe nyumbani Oscar alirudi kutoka safari. Alikuwa na hamu sana na Harriet. Ehe, malkia yangu yuko wapi? Walinzi wakamwambia madamu yuko chumbani. Jamaa akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake, akakuta shuka imefunikwa pale. Akaenda akamlukia akijua Harriet yuko pale, kumbe ni blanketi tu. Wakati huo Harriet yuko nyumbani kwa jamaa. Hasira ziliwaka. Mwanamke wangu yuko wapi wewe? Mlinzi wala hakuwa na la kusema. Baada ya kuona kimenuka, Mariam alitoka nje kumpigia simu Harriet. Akamwambia fanya unavyofanya lakini usirudi huku. Mambo yamewaka moto. Oscar amerudi na yuko anapiga kila mtu ili tuseme uko wapi. Mariam alivyomaliza tu kuongea na simu, alivyogeuka akakutana na bodyguard mmoja wa Oscar na msubiri pale, na amesikia kila kitu. Huku Harriet naye alichanganyikiwa, hajui cha kufanya. Jamaa akamwambia usijali, vitu vidogo hivi tutavishughulikia. Sasa Mariam walienda wakamfinya mpaka akasema Harriet yuko wapi. Upande huu Jamal na Harriet waliamua kutoroka. Harriet hakutaka kurudi kwa Oscar tena, mateso yalikuwa yametosha. Ogo ndio alikuwa anawasindikiza kupanda bajaji. Wakiwa wanapanda bajaji, G-Wagon likafunga breki pale. Walikuwa ni walinzi wa Oscar wamekuja kumchukua. Jamal akaona haiwezi kuwa rahisi namna hiyo, akazikunja wakaanza kupiga moja mbili na mmoja kati ya wale walinzi. Wakati huo yule mwingine alimbeba Harriet akampeleka kwenye gari. Ogo yeye alikimbia kujificha. Hii vita sio ya kitoto. Yule mlinzi mwingine baada ya kumweka Harriet kwenye gari akarudi kumsaidia mwenzake ambaye alikuwa amekabwa na Jamal. Akachomoa kisu akamtia cha tumbo, na baada ya hapo akamwacha hapo wakaondoka zao. Ogo ilibidi amchukue Jamal na kumpeleka hospitali. Hali yake ilikuwa mbaya. Na baada ya hapo akampigia simu yule mwanamke anayemfuatiliaga Oscar. Kumbe ni mama yake mzazi na Oscar. Bi mkubwa aliwaka hatari, akasema nakuja hospitali sasa hivi, na aliyemtia kisu mtoto wangu ataona moto. Bi mkubwa ni mwanasiasa mwenye nafasi kubwa sana serikalini. Upande huu Oscar alikuwa amekusanya Harriet, kaka yake pamoja na Mariam pale chini. Muda sio mrefu mmoja kati ya wale walinzi akapigiwa simu, akatoka nje kuongea nayo, na alivyorudi hakuwa na taarifa nzuri kwa Oscar. Akamwambia yule jamaa tuliyemtia kisu kumbe ni mtoto wa Madam Betha, na sasa hivi ametangaza vita kwa wote waliohusika kumdhuru mtoto wake. Kusikia Madam Betha, Oscar aliogopa vibaya mno, akaona hawezi kuendelea kukaa hapa.
Ilibidi atoroke aende kujificha, manake Madam Betha sio mchezo. Hakuondoka peke yake, Harriet pia aliondoka naye. Baada ya kuanza kupata nafuu, Jamal aliruhusiwa kurudi nyumbani. Bi mkubwa akamwambia kwamba kwa nini hukuje kukaa nyumbani kwangu? Maisha ni mazuri pale, ungehudumiwa kwa kila kitu. Lakini Jamal akasema hataki kukaa kwa mtu, hapa ndio nyumbani kwake. Lakini akamwomba msaidie kitu kimoja tu, hataki vitu vingine vyote, anachotaka yeye ni Harriet peke yake. Bi mkubwa akasema hakuna shida, ngoja apige simu mbili tatu ajue inakuwaje. Sasa bi mkubwa connection yake ni ndefu sana. Haikupita muda mrefu, Harriet alitafutwa na akapatikana. Jamal alifurahi sana, hakutegemea kama atamuona tena mwanamke anayempenda kiasi hicho. Bi mkubwa akamwambia kuanzia sasa msiwe na wasiwasi na Oscar. Alikuwa na biashara nyingi haramu, mojawapo ikiwa ni kuuza madawa ya kulevya. Bi mkubwa alituma watu wakafanya uchunguzi na wakamkamata kama kuku. Sasa wakiongezea na makosa yake mengine yote, inawezekana akafungwa miaka ambayo hawezi kutoka gerezani. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Kabla kuondoka akamwomba Jamal waongee kidogo nje. Leo mwamba alikubali. Bi mkubwa akaja kumwomba msamaha kwa mambo yaliyotokea zamani. Sasa kumbe sababu iliyofanya Jamal asitaki kuonana na mama yake, wakati akiwa na miaka 8 mama yake alimtelekeza, akaondoka nyumbani. Bi mkubwa akasema haya yote aliyataka baba yako. Alikuwa anachukia sana wanasiasa. Kwa hiyo nilivyomwambia kwamba nimeingia kwenye siasa, akasema hatuwezi tena kuendelea kuwa pamoja. Na baada ya taraka, mahakama iliamua kwamba baba yako ndio akae na wewe. Haya yote jamaa hakuwahi kuyafahamu. Yeye alifikiri mama yake alimtelekeza akaondoka zake. Kwa hiyo ilibidi tu amsamehe na maisha yakaendelea. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Sasa kwenye comments utaniambia kwa movie hii jamaa amejitahidi kwa asilimia ngapi? Baada ya hapo usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.